Wakati natoka sasa kwenye Uislamu kuingia kuwa Mkristo, maana nisiseme kuokoka, niliingia kuwa Mkristo kama ilivyo desturi kusema mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mchungaji mmoja kule Moshi, nilikutana naye kwenye msiba wa baba yangu. Nilipokutana naye akaniambia, tumekuwa tukikutafuta zaidi ya miaka 20 na baba yako, lakini hatukufanikiwa kukujua wala kukuona. Kwa sababu gani hawakuniona? Kwanza, jina waliloenda kuuliza kule kijijini halikuwa jina ambalo wao wamelizoea. Bwana Yesu asifiwe. Liko jina ambalo ndilo kijiji kizima walikuwa wananifahamu. Haleluya. Sasa wao walivyoenda wakawa wanahangaika. Sasa na ule mchungaji akaniambia, tunakutafuta kwa zaidi ya miaka 20. Sasa jina lako hautaitwa tena hilo jina, jina lako utaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa Daudi. Mimi nikatoka kama ninavyosema, tunapenda majina ya Kiingereza. Badala ya kuitwa Daudi, nilipofika kanisa Katoliki nikasema nataka niitwe David. Haleluya. Tukiona kwamba labda David lenyewe lina usalama, kumbe jina haisaidii. Hata lingekuwa la Kiyahudi bado kama limejaa shida, lazima utakumbana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikawa nimechukua hatua baada ya kubatizwa, nikachukua hatua nyingine ya kumtafuta Mungu. Katikati wakati nimeokoka, nikakutana na vita, nikakutana na changamoto, nikawa najiuliza. Ndipo Mungu aliponifunulia kwa habari za Daudi. Akaniambia, Daudi mtumishi wangu toka udogo wake alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo na wewe tambua kabisa kwamba wewe utakuwa mtu wa vita. Haleluya, katika ulimwengu wa roho. Nikawa sasa nawaza pia changamoto anazopitia mke wangu. Akaniambia hata Daudi wake zake waliibiwa, lakini alipambana mpaka akawarejesha. Na wewe pambana mpaka umrejeshe mke wako. Haleluya. Kwa hiyo nikajua kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukapewa jina, lakini jina hilo kumbe usipoliombea, usipoomba kwa ajili ya jina lako, ukajikuta jina hilo unapitia changamoto.